Naam, shukran za dhati kwa kuendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Na waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki ametoa wito kwa wanasiasa kote nchini kujiepusha kuingiza siasa katika juhudi zinazoendelea za serikali zinazolenga kutokomeza biashara ya pombe haramu na dawa za kulevya nchini, akisema hilo ni suala la sheria na wala sio siasa. Kindiki ambaye leo alizuru eneo la Pwani anasema serikali inajitahidi kuongeza uwezo wa walinzi wa pwani ya Kenya na wanamaji wa Kenya ili washike doria ifaavyo katika maeneo ya maji humu nchini.
Katika kaunti ya Mombasa, waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki alitembelea kituo cha matibabu na urekebishaji mienendo ya waraibu wa mihadarati cha Miritini ambacho kinakarabatiwa kwa gharama ya shilingi bilioni 1.3.
We are also thinking as a ministry, those patients who are fully treated and they have the proper skills, we're going to establish a small fund to give them startup capital to go back home and start being productive again.
Waziri alitumia nafasi hiyo kuwaonya wale wanaoingiza siasa kwenye msako wa serikali dhidi ya unywaji pombe haramu na matumizi ya dawa za kulevya.
We've asked our brothers and sisters who are politicians to keep off this matter. It's a law enforcement matter. And leave the law enforcement agencies of the state to do their mandate. It's not a political issue. We are not in a political process of either punishing or rewarding anybody.
Katika kaunti ya Kilifi, Kindiki alitangaza kuwa serikali ya kitaifa itagharamia usafiri wa familia ambazo zimeidhinishwa kuhamisha miili ya wapendwa wao kutoka makafani ya hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi. Aidha, alisema kuwa serikali itatumia sehemu ya shamba la Chakama ambapo mauaji ya halaiki ya Shakahola yalitokea ili kuzika miili ambayo haijatambuliwa na kujenga bustani la kumbukumbu. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdulaziz Abeid.